Ni vitasa kuelekea tarehe 29 mwezi wa kwanza, yani mwezi huu mwaka 2021. Ni vitasa vya kwanza kabisa toka mwaka huu uanze. Yani ni vitasa vya kwanza toka mwaka huu uanze. Lakini leo tuko hapa. Hapa bwana ni Bagamoyo. Hapa tumemfuata, anaitwa Shabani Jongo Jongo. Yeye pia yupo kwenye pambano la tarehe 29. Yeye anapigana na Marekani Shawn. Tumekuja kumwangalia maandalizi yake, tumekuja kusikiliza na yeye mwenyewe jinsi atakavyotuambia na kuambia Watanzania tuwategemee nini, tutegemee nini kutoka kwake. Ungana na mimi twenzetu. E bwana, hapa sasa ndo kwake Jongo Jongo, na hii ndo sehemu yake ya kujidai bwana. Hapa ndo sehemu yake anayopatikana, na hawa ndio wadau wake, watu wake wa kila siku wanaoishi nao hapa. Lakini kama kawaida sisi kuanza kwetu tunaanza na wadau, kisha tunarudi kwa wenyewe walengwa. Lakini hapa namuona pembeni yangu yupo katibu wa chama cha ngumi za kulipwa mkoa wa Pwani, niko naye hapa. Eh bwana, vipi?
Safi bwana, habari sana.
Fresh shosho, uko vizuri?
Shosho. Tuko vizuri sana.
Tunamzungumziaje Jongo Jongo, wewe ukiwa kama katibu wa ngumi za kulipwa mkoa wa Pwani?
Jongo Jongo ni bondia mmoja yuko most talented. Hana mbwembwe sana akiwa katika ringi kwa sababu anatumia straight punch, ngumi zake ni za kunyoka. Ni kwamba jabu light hapa kati kidogo, lakini anazitumia kwa ujuzi, kwa talanta kubwa. Anatumia ngumi straight punch, ana combination, lakini kwamba hizo hizo ngumi zake jab light uppercut, yuko very aggressive, kwamba zikikukuta unalamba mchanga. Tunaona Mchumia Tumbo, Alphonse Mchumia Tumbo ni cruiserweight ambaye ana vionjo vingi, anafanya combination punches, lakini alishindwa kufua dafu mbele ya kijana wangu Jongo Jongo, sababu Jongo Jongo yeye ni jab right, lakini anasukuma powerful, anakwanza ana nguvu vizuri. Kwa hiyo ina maana right yake ikikukuta inakusukuma vizuri, jabu ikikukuta inakusukuma vizuri. Kwa muktadha huo, hata huyu Miller Marekani anakwenda kuanguka kwa right, kwa right, kwa jabu, kwa 1-2 ataanguka.
Kiongozi, nitarudi kwako. Acha ni kwanza niwacheki, acha tumcheki Jongo Jongo na kocha wake Sharifu. Je, wako vizuri? Kile ambacho wanachokiongea wadau hapa, je, wao wanacho? Wamejipanga? Acha tuwacheki. Eh bwana Sharifu we, Sharifu we, mambo vipi bwana?
Poa bwana, vipi?
Poa shosho, uko vizuri?
Shosho. Safi sana.
Eh bwana, Shawn Miller ameonekana akisema kwamba anakuja kupiga KO Jongo Jongo.
Huku aje kubahatisha. Sisi tunacheza tubahatishi. Kwa hiyo aje vizuri. Tunaomba Tanzania wote dua kwao ili bondia wetu achukue ubingwa huu, na tuna imani kwa mazoezi tuliofanya, yaani hawezi kufikisha raundi ya 4.
Ha?
Hawezi kufikisha raundi ya 4.
Kwa mwendelezo wa KO upo.
Mwendelezo wa KO ni upo, na huyu tunaahidi kabisa. Mchumia Tumbo alikuwa ndugu yetu, lakini Marekani sio ndugu yetu. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa kuchukua ubingwa, na ubingwa lazima uje Bagamoyo.
Niambie mwanangu.
Ya, bwana shwari sana.
Ngai ngai.
Bwana ngai ngai.
Iko vizuri?
Iko vizuri vya kutosha sana zaidi.
Eh bwana, Shawn Miller bwana. Shawn Miller anakuja kwenye ardhi ya Tanzania na anakuja kupigana na wewe Jongo Jongo. Na tumeona mwendelezo wako wa KO. Je, safari hii KO ipo mapema?
Ya, nachopenda kuhakikisha Tanzania kwa ujumla na mashabiki wangu, kwa sababu naamini nchi kabisa, mimi naamini nchi kunituma mimi kupambana na Shawn Miller kutoka Marekani. Ya, na imani hii KO itakuwa ni mwendelezo, kwa sababu niliahidi kuwapeleka chini. Basi na imani Huyu atakwenda chini kwenye raundi mapema tu na mkanda unabaki hapa nyumbani.
Kwa hiyo unawaambia Watanzania kwamba wakae tayari, burudani ya kuubakisha mkanda nyumbani ipo.
Ya burudani ipo kutosha kwa Tanzania nawaambia. Kwa sababu raundi ya kwanza tuanza kumvuta vuta kidogo punzi punzi, ya pili kumkuta kokota, ya tatu tuanza kumfungulia booster, ya nne tukamaliza kazi. Mapema tunaenda kulala.
Ya tatu,
Tunamaliza kazi, tunaenda kulala.
bwana, tutamkokota, tutamfungulia booster. Ya tatu shughuli inaisha, anakwenda kulala. Bwana, wewe bwana, wewe ni sparring partner wa Jongo Jongo. Hebu tuambie, Jongo Jongo yuko vizuri kwenye yale makonde, hata akipiga wewe unayonaje?
Jongo Jongo iko vizuri na iko vizuri na iko fresh na kajiandaa kiuhakika. Yaani sidhani mzungu kama anafika raundi ya tatu yani. Yaani lazima alambe mchanga wa Tanzania. Lazima aache raundi ya tatu.
Ha?
Lazima aache raundi ya tatu mzungu.
Lazima akae raundi ya tatu.
Lazima akae raundi ya tatu, sidhani kama raundi ya tatu. Ni uhakika yani.
Bwana, hawa wadau wanasema Jongo Jongo lazima mweke mtu chini raundi ya tatu, lakini hapa bwana kuna wadau wengi sana ujue. Lakini pia acha tuwasikilize wao wanasema. Habari yako dada?
Salama, vipi hali?
Fresh, mambo vipi?
Mambo poa kama unavyoona.
Sho sho.
Shosho, Bagamoyo shosho. Unaonaje?
Shebi Chui bwana anapigana na Marekani Sean Miller. Na Sean Miller amesema kwamba anataka aje kupiga KO ndani ya ardhi ya Tanzania. Wewe unaona kwamba Shebi Chui anaweza kupigwa KO kwenye ardhi yake ya Tanzania?
Kwanza kabla hajafika yeye na hiyo KO yake, mimi naomba kwanza nikwambie kitu kimoja. Kuna kazi za kufanya wanaume alafu kuna kazi za kufanya watoto wa kiume. Shebi wa kazi wa Bagamoyo tumemtuma
Ngoja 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 ngoja. Kuna kazi?
za kufanya watoto wa kiume na kuna kazi za kufanya wanaume. Jongo Jongo anafanya kazi ya wanaume, sio ya kufanya kazi watoto wa kiume.
Eh?
Mpaka hapo
Eh bwana, Jongo Jongo anafanya kazi ya
Ya wanaume na sio ya watoto wa kiume.
bwana, hii kazi ya wanaume sio watoto wa kiume bwana. Eh bwana, Jongo Jongo, sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa, sogea. Jongo, mwisho kabisa unamwambiaje mpinzani wako?
Ya cha kumwambia mwisho kabisa mpinzani wangu ya kwamba anakuja kwenye ardhi ya Tanzania. Ajipange siku zilizobakia hizi, aje tucheze mchezo mzuri. Kwa sababu mimi nimejiandaa vya kutosha. Kwa hiyo imani aje vya kutosha ili zipigwe na inawezekana afe mtu. Ya ndicho kumwambia.
Eh bwana, Chui anasema amejiandaa vya kutosha. Hiki kipigo lazima afe mtu. Usikose, usikose na kusi. Usikose kulipia kisimbuzi chako cha Azam TV siku ya tarehe 29. Hii ni burudani ujue. Chai burudani inakujia sebreni kwako wewe, yani show show.
Lipia kisimbuzi chako usipitwe na uhondo huu. Azam TV, burudani kwa wote.